Lusajo Mahundi, Joseph Hoza, Singano, deflection, oh yes! Ramadhani Yahya Singano, samasoti kama kawaida, piga shuti kali sana yenye uzito uliojaa, lakini ni deflection. Tutaweza kuona katika marejeo kama ilikuwa ni shot on goal. Kama ni hivyo, goli itakuwa ni Ramadhani Yahya Singano. Mashabiki wa Azam FC wanapata utamu kama wa ice cream ile ya ukwaju, kama nalamba ukwaju. Karume anaonyesha kwamba piga makofi tafadhali. Azam ya Ole Gunnar Cheche, tamu hiyo. Acha tuone hii. Ramadhani Yahya Singano, goalkeeper amejaribu kucheza mpira ule. Acha tuone katika engo hii, ilikuwa ni shot on goal, shuti lilikuwa limeenda on target. Singano moja, Azam moja. Katika nafasi nzuri sasa ile, moja mbili, Mahundi anasikiliza kelele kama zinamtosha. Mashabiki wanapata vibe wa Azam FC, vijana Ole Gunnar Cheche. Mara hii katika nafasi nzuri sana, mchezaji mzuri katika nafasi nzuri, right angle ama angle sahihi, goalkeeper mzuri, lakini uzuri wake umeishia mguuni kwa Joseph Mahundi ambaye anaweka bao la pili. Lubawa alijitahidi sana kuota mabawa au mbawa na kustretch, no way, no chance, hakuwa na nafasi kabisa. Nice driving, akapiga mpira ule ambao umeenda kujaa ndani ya kimia, na tayari Lubawa alikuwa ameshaondoka katika goal line, angalau kupunguza goli kwa sababu walinzi walikuwa wamefanya blanda. Azam anaenda tena, Nico Wadada, Uganda mashuhuri kweli kweli. Katika nafasi nyingine Donald Ngoma, Ngoma! Reference Betisco 3-0. Donald Ngoma anakuambia yes, nimeshajaa, na wenzake wanakwenda kumuunga mkono katika celebration ya ajabu kabisa. Abdulkarim Amini Popat, CEO wa Azam, akwambia tumekaza na tunafanya vyema. Donald Jomba Ngoma, Mzimbabwe huyu ambaye afanya kazi nzuri sana. Mbunifu Jafar Idi Maganga, ni raha mstarehe kwake. Ukisikia raha duniani ndo hii kwa mashabiki wa Azam FC, matajiri wa Azam Complex wa Chamazini huku. Hakika machinjio ya Vingunguti tu inakuwa ni ngumu kweli kweli. Mlinzi wa kimataifa wa Uganda Nicholas Wadada akawabembeleza, Enoch akapiga Ngoma ka control, akamwangalia Lubawa ambaye alikwenda kucheza bila mafanikio. Donald Ngoma anaweka goli la tatu. Joseph Mahundi anampenyezea Obrey Chola Chirwa. Chirwa anafinya ile, Chirwa ameshaingia ndani, mwamuzi anasema hakuna foul. Au ni vipi? Referee hakuonekana on action. Acha tuone maamuzi ni kwa referee, acha tuone ataamua nini. Wachezaji wa Azam wanakuambia ni ndani. Donald Ngoma na wenzio wanakwenda kwa Lantu kutokea Manyara, Leonard Mkumbo, kwamba vipi yeye bila shaka anasema ni nje, ameshaingia ndani naye Mkumbo. Referee asema ni penalty, ni mkwaju wa penalty kwa Azam FC. 1 2 3, Enoch Ata cheza Lubawa, weka nyingine, Chirwa amepiga mpira umeenda mbinguni.
Hey! Ameifuta Saidi Lubawa. Bawa zimetosha kuifuta ile. Anakwenda kumind sasa Mkumbo kwamba nini bwana. Msaja anaondosha. Show nyingine sasa hii. Obrey Chola shio katika nafasi. Chirwa anaweka kwenye nafasi. Ngoma! Ngoma imepasuka. Ngoma ya Singida United imepasuka. 4 o'clock. 4 o'clock au 4G. Mtandao wa kuperu safi kabisa. Abdulkarim Popa CEO wa Azam anapata raha 4G. Na nikukumbusha tu katika mechi ambazo Cheche na mwenzio ameongoza mechi 4, moja ya kombe la shirikisho dhidi ya Rhino Rangers ya Tabora walishinda 3, kwao ni zaidi ya magoli 3 wanafunga kwenye mechi moja. Tazama goli hili la Donald Ngoma kama ananawa kiulaini, kama ananawa, goli la 4. Nice driving ya Chirwa akampa pasi ya upendo tena wa Agape.